Mtazamaji wa Bongo Boxing Safari TV, chimbo la machampion, Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo. Nipo Mwananyamala hapa, nimemfuata Anuary Mlawa baada ya kumsikiliza Amiri Matumla kutokea kule Keko jijini Dar es Salaam. Hawa nao ni miongoni mwa mabondia ambao watazichapa tarehe 26 Disemba 2024 kule Muleba, mkoani Kagera. Anuary, inakuwaje?
Tajiri.
Anuary, inakuwaje?
Kama kawaida.
Shwari.
Ya, namshukuru Mungu, alhamdulillah, kwema.
Harakati.
Bila kuchoka kama unavyojua.
Bwana, tumetoka kumsikiliza Amiri Matumla, ametuambia mengi mengi. Kati ya hayo ametuambia kuwa umemwambia yeye nyota zake ni za mchongo. Yeye ndo anasema kwa wewe ndo nyota zako za mchongo, kwa maana umecheza na mabondia wengi ila mechi za mchongo, ndo maana hauna nyota za kumpita yeye.
Yeye kwa muonekano wake ndo anaona hivyo. Na yeye anajiona yuko juu kutokana na mabondia aliocheza nao. Yeye kacheza na watu wakongwe. Amecheza na wakongwe, amecheza na watu ambao michezo za kununua, yani michezo na mchongo ndio michezo za kununua. Hata kwa hiyo still mimi nataka nimhakikishie kwamba sina maneno mengi. Maneno tushamaliza kwenye press tumefanya. Ichobaki ni muda wa action tu. Kwa hiyo tukutane Muleba.
Na amedai kuwa wewe unasema Bongo umepoteza mechi moja, ila safari hii kule Muleba ujiandae kuwa mechi ya pili unaenda kupoteza.
Yeye ndo anaamini hivyo. Na kila mtu anaamini kutokana na mambo yake anayoyafanya. Ushanifahamu vizuri. Kwa hiyo mimi ni bora sana kwa kila kitu. Na yeye mwenyewe analijua. Kwa hiyo Mungu atujalie afya iliyokuwa njema. Tufanye mazoezi salama mpaka ifike siku ya kucheck weigh in, mpaka tukutane katika ring. Kwa upande ndio tutaamua ama maneno akaongea yeye na familia yake. Kama naona sawa ni sawa, kwa upande wao naona sawa, lakini mimi am different, mimi niko tofauti. Kila game nakuja tofauti. Kwa hiyo ajiandae hivyo.
Na amenituma ujumbe fulani, anasema kuwa wewe ni miongoni mwa mabondia ambao sio wavumilivu. Kwa hiyo safari hii utaenda kukutana na Mikuki, sidhani kama utavuka hata raundi ya tatu.
Na kusema kwamba wengi ndio hivyo wanapenda kuongea hivyo. Lakini I'm different.
Uvumilivu.
Again, I'm different. Sisemi bila mimi I'm different. Mwacha mimi ninachokiamini. Ila yeye atakachokutana nacho hatoamini yeye. Mimi nimemaliza mzazi.
Zimbili Stadium atarajia kuona nini? Mwenzako amesema KO ipo kwako. Yeye wewe je unasemaje?
Yeye ndo katabiri KO ipo, basi itakuwepo. Si ndo katabiri hivyo KO ipo, basi itakuwepo.
Ila kwako amesema.
Mimi nimemaliza. KO kasema ipo. Ipo kweli. Na atajionea mwenyewe, wao ndo wataamini sasa. Katafutia mimi na wao. Matumla na Mlawa ndo wataamini. Kwa hiyo stay tuned. Tukutane Zimbihile. Moto.
Pia nini mashabiki zenu hasa kutokea hapa Mwananyamala?
Mimi nachopenda kusema kwamba nashukuru sana marafiki zangu, mashabiki zangu na watu na wadau wangu wote wanaonisupport. Still nachotaka kuambia kwamba sitoweza kuwaangusha, waamini hivyo. Na bado na imani na mimi. Kwa sababu na makubwa mengi nitakuja kufanya na kuwakilisha vyema viunga vyake Mwananyamala, Mbagala na viunga vyake vyote vinavyonizunguka na watu wote wanaosupport. Wategemee mchezo utakuwa mzuri. Yaani nipo bora sana. Niko bora sana. I'm the best ever.
Na mtazamaji wa Bongo Boxing Safari TV ni Anuary Mlawa kutoka Mwananyamala, amemalizia kwa yeye ni the best. Miongoni mwa mabondia ambao ni best ama mabondia bora, yeye ni miongoni mwao. Mimi naitwa Hamadi Kombo, katika kuhakikisha kile ambacho kimesemwa na Anuary Mlawa ndio kitaenda kufanyika. Usiache kushuhudia pambano kubwa kabisa la Box on Boxing Day, Tagi la Mama Samia, ambalo litapigwa tarehe 26 Disemba 2024 kule Zihimbile Stadium Muleba mkoani Kagera. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Bye bye.